Ndivyo hali ilivyo katika raundi ya nne, draw ndo hiyo ya kombe la FA. Mechi zitachezwa kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa Januari kwa timu ambazo zimefuzu. Kwa haraka haraka tutupie jicho soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo. Tuanze na klabu ya Arsenal. Inaaminika kwamba Mikel Arteta anapanga kumsajili kiungo wa Ubelgiji umri wa miaka 22 Amadou Onana kutoka klabu ya Everton. Toffees inaaminika kwamba wanataka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia. Kumbuka wamekuwa na matatizo ya fedha, si wao pekee Arsenal, bali pia Manchester United inaaminika walishaanzisha mazungumzo ili kujaribu kuishawishi Everton kumwachilia Amadou Onana. Ni kiungo ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya Everton msimu huu. Tukisalia katika uwanja wa Goodison ni kwamba timu hiyo huenda ikamkosa Jarrad Branthwaite. Ni mchezaji aliye na umri wa miaka 21, mlinzi wa Uingereza, lakini amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi. Amecheza mechi 17. Los Blancos, vigogo wa Uhispania, Real Madrid ni miongoni mwa timu ambazo zinamuinda. Kumbuka wamekuwa wakikumbwa na majeraha katika safu ya ulinzi, wanataka kuziba pengo lililoachwa na wachezaji walioondoka. Kwa hiyo wameshaanza mazungumzo ili kuangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili Jarrad Branthwaite. Baada ya kurejeshwa Anfield kutoka klabu ya RB Leipzig, kiungo ama mshambuliaji wa Ureno Fabio Carvalho mwenye umri wa miaka 21 pia inaaminika atajiunga na klabu ya Hull City inayoshiriki ligi ya daraja la pili nchini England kwa mkopo. Amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali ikiwemo Leicester City, lakini inaonekana atajiunga na klabu ya Hull City. Aliondoka kujiunga na Leipzig, lakini Liverpool hawakuridhishwa na kutopewa nafasi kwake kwenye kikosi cha kwanza. Alicheza mechi moja tu nadhani, ndiposa wakaamua kwamba Liverpool watamrejesha ili kumpeleka mahali kwingine apate nafasi angalau ya kucheza. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich pamoja na Bayer Leverkusen ambao pia wamekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, inaaminika kwamba wanapanga kumsajili nahodha wa zamani wa Liverpool mchezaji wa Uingereza Jordan Henderson aliye na umri wa miaka 33. Kumbuka anachezea klabu ya Al Ettifaq nchini Saudia chini ya ukufunzi wa Steven Gerrard, timu ambayo haijaandikisha matokeo mazuri msimu huu na kumekuwa na shinikizo kwa kocha, iliaminika kwamba huenda akaondoka ama akapigwa kalamu. Henderson pia anawindwa na klabu ya Chelsea. Endapo atamwachilia Conor Gallagher, basi kuna uwezekano inaaminika watamsajili Jordan Henderson, lakini Al Ettifaq wenyewe wamedinda kuzungumzia taarifa hizo za kuondoka kwa Jordan Henderson. Mchezaji mwingine ambaye pia inaaminika huenda akaondoka Saudia miezi 6 tu baada ya kujiunga na ligi hiyo ni mshambuliaji wa Brazil Roberto Bobby Firmino. Aliondoka Liverpool kujiunga na klabu ya Al Ahly nchini Saudia, lakini inaaminika huenda akaondoka. Fulham ni miongoni mwa timu ambazo zinapanga kumsajili Roberto Firmino. Juzi yeye pamoja na Fabinho walionekana katika uwanja wa Anfield wakitazama mechi ya Liverpool, na inaaminika huenda akarejea tena katika ligi kuu ya soka nchini England. Aliichezea The Reds miaka 8 na alicheka na wavu zaidi ya mara 110. Wananyundo West Ham United inaaminika kwamba wanammezea mate mchezaji wa zamani wa Spurs ambaye ni kiungo wa Uholanzi Steve Bergwijn mwenye umri wa miaka 26. Aliondoka Spurs kujiunga na klabu ya Ajax na West Ham United huenda wakamrejesha katika ligi kuu ya soka nchini England. Inaaminika kwamba mchezaji mwingine wa Uholanzi ambaye ni fullback Ian Maatsen ataondoka darajani kujiunga na Borussia Dortmund kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Amecheza mechi moja tu kuichezea The Blues chini ya ukufunzi wa Mauricio Pochettino, ndiposa anataka kuondoka ili apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ataichezea klabu ya Borussia Dortmund, lakini hakuna uwezekano wa kufanya rasmi usajili wake mwisho wa mkopo. Newcastle United wanaendeleza mazungumzo hivi sasa na Manchester City ili kumsajili kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips. Ni mchezaji ambaye kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wake katika uwanja wa Etihad, manake hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Pep Guardiola. Kwa hiyo inaaminika kwamba atajiunga na Magpies.
Mwisho kabisa, Bayern Munich wanang'ang'ana pamoja na Spurs ili kumsajili mlinzi wa Romania mwenye umri wa miaka 21 Radu Dragusin anayechezea klabu ya Genoa nchini Italia. Kumbuka Spurs iliaminika kwamba walikuwa wameshaanzisha mazungumzo, ilikuwa bado kidogo tu wamsajili kwa takriban euro milioni 30 sawia na pauni milioni 25, lakini Bayern Munich pia wameshaweka mguu, wanataka kumsajili. Mwisho wa fununu na ni pia ni mwisho wa Jungu la Spoti. Asanteni sana, mchana mwema.